Wachanga alikuwa na wasapoti. Wakiacha kuwasapoti wasanii wachanga, mnaongea oh, wasanii hawasapoti wasanii wachanga. Wakiwasapoti wasanii wachanga, mnamuita Mr. Remix Rayvanny. Kwa hiyo jamani, tuheshimu, lakini pia nyinyi ndio huwa mnaongea pia Watanzania mnatamani kumuona Harmonize mpya, Rayvanny mpya. Sasa hawa kina Harmonize wapya na Rayvanny wapya wanapatikanaje? Ni kwa kuwapa sapoti. Kwa hiyo Rayvanny anapokuwa anatoa sapoti, mpeni na nyinyi sapoti ili na yeye apate morali ya kuendelea kuwashika wasanii wachanga. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuongea. Hapo baadaye kama mtakuwa mna maswali nitawakaribisha, mtauliza maswali yenu, lakini nimkaribishe kwanza meneja azungumze na yeye kidogo, alafu nimkaribishe msanii na yeye baadaye azungumze, alafu mimi nitapiga msumari wa mwisho tunaondoka. Meneja, karibu.
Asante sana. Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kujumuika kwa kuja kutuonyesha sapoti. Kwa upande wangu na upande wa management nzima niseme asante, tunashukuru. Mimi kwa majina labda nafahamika Manager Tibu. Ni mtoto wa Papa Misifa. Of course nimekulia kwenye industry ni muda mrefu na siwezi nikasema kwamba sisi ni underground, hapana, kwa sababu tuna experience na tulianza muda mrefu hivi vitu. Na Shewai ni msanii ambaye nimefahamiana naye muda mrefu sana, na ukiachana na mambo ya kisanii, nje ya sanaa ni ndugu yangu, ni mtoto wa babangu mkubwa. Kwa hiyo tumekuwa katika makuzi yao tukiwa pamoja, tunafahamiana vizuri sana nje ya kazi. Ni msanii ambaye ana uthubutu, ni msanii ambaye anajua position yake ni ipi, akae katika nafasi gani. Ni msanii ambaye hata ukitoka kumwamsha usingizini ukamwambia chochote kuhusu muziki, yeye kwake sio shida, anajua ajiposition katika nafasi gani. Na kwa upande wetu tumekuja kivingine. Leo ndo tuna release nyimbo yetu ya kwanza, na nyimbo tutaiachia mida ya saa 10 na itapatikana katika digital platform zote, Spotify, Boomplay, iTunes, Amazon zote. Nitataja na jina hapa baadaye la kuweza kumsearch msanii katika hizo digital platform. Pia Shewai kama Shewai, yeye ni CEO wa lebo inaitwa Si Mchezo Africa. Ni lebo ambayo inakuja na itakuja na kasi kwa sababu ni lebo ambayo ina wigo mpana kama alivyotangulia kusema kiongozi hapa. Kuna management za aina upande tatu. Ya kwanza ya hapa Tanzania ambayo mimi nasimama kama personal manager wa Shewai na personal manager wa brand nzima ya SMS Mchezo Africa. Management ya pili ipo Canada na management ya tatu ipo USA. So ningependa kuomba Watanzania Watanzania tuna kitu kimoja, tunapenda kukariri maisha. Of course inaweza ikawa, lakini sio lengo zuri kukariri maisha, kwa sababu binadamu anakuja katika formula tofauti tofauti. Kila mtu anakuja katika mtazamo tofauti, mtazamo wake tofauti, kila mtu anakuja na mawazo yake tofauti. So ningeomba Watanzania watupokee, tunakuja na vitu vingi vikali na vikubwa. Ukiachana na nyimbo ambayo tutarelease leo, tutakuja na album ambayo najua baada ya mwezi mmoja ndio tutawaita tena kwa sababu ya kurelease hiyo album. So niseme asante na washukuru, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Ukiachana na management kuwa na wigo mkubwa Canada, USA na Tanzania, pia kiupande fulani wa kipesa tuko vizuri, tunajiweza, na ndio maana tumeweza kujitolea. Msanii mwenyewe yuko vizuri, anajua kujiongeza, juhudi ya position yake anaijua. Ina maana tukichanganya na nguvu yetu ya pesa, tunaamini kuna nafasi ambayo tunaweza tukamtoa msanii hapa kufika sehemu fulani eneo husika. So tunaamini pia ukiachana na pesa ambazo tunazo za kuweza kuinvest msanii na juhudi za msanii, tunaamini pia pasipokuwa na media mchango wenu hakuna sisi. Tunaamini sisi bila media hakuna chochote ambacho tutaweza kukifanya. Tunaamini nguvu zetu na juhudi zetu pia zinabebwa na nyie media. Kwa hiyo niseme tena na tena na tena, asante kwa support yenu na tunawashukuru.
Na Watanzania wakae tayari kupokea kitu kizuri, kupokea mziki mzuri. Tunakuja kubadilisha game ya mziki wa Tanzania. Tunakuja kuwaletea ladha tofauti, ladha ambazo hamkuwahi kuziona wala hamkuwahi kuzisikia. So mkae attention, na sisi tuko tayari kuwaletea burudani, kuwapatia burudani. Mimi ya kwangu ni hayo, na niseme asante sana na washukuru.
Karibu msanii, wasalimie waandishi wa habari, lakini kupitia waandishi wa habari na vyombo vyao kuna Watanzania wengi na mashabiki na wadau wa muziki wanataka kusikiliza sasa neno kutoka kwako mara baada ya kunisikiliza mimi, lakini kumsikiliza manager. Kwa hiyo karibu sana uzungumze na Watanzania na wadau.
Asante sana. Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Habari ya saizi ndugu zangu. Nashukuru sana kwa muda mliotupatia kwa sababu sio jambo rahisi. Sina message nyingi sana za kuweza kutoa kwa siku ya leo, kwa sababu siku ya leo ipo kwa sababu ya kuachia nyimbo yetu mpya inaitwa Katoto. Kwanza nitaomba Watanzania wenzangu muipokee nyimbo hii kwa sababu najua ni nyimbo yenye maadili na ina CV, kwa sababu najua Watanzania wanapenda nini na Waafrika kwa ujumla. Kingine na message moja tu ambayo nitawapa waandishi wa habari, ambao ni message kubwa sana. Mkinisaidia kuisambaza hii message inaweza ikatuletea kitu, kwa sababu mimi kama Mtanzania na mzalendo sitaki nione ndugu zangu, dada zangu wanahangaika hangaika kiholela, afu sisi tunaweza kuwasaidia na kwa jambo zuri kabisa. Kuna huyu dada nani huyu? Kuna huyu ndugu yetu msanii yule nani yule msanii yule nani yule msanii yule nani yule yule msanii Dulla Makabila yule msanii Dula yule.
Dula
Kuna yule dada yetu alitoka wapi huko? Alitoka nini? Ilikuwa wapi?
Dubai.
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 Ilikuwa Dubai.
Yes, Dubai. Yes.
Rushaina.
Mtoto mzuri kabisa na tako kubwa, katoka huko kaja mjini hapa. Eh? Kamfuata yeye. Maana yule dada akamfuata yeye. Na hajamfuata bure, dada akamfuata kwa sababu ya skendo ile. Unamhitaji dada? Unamhitaji dada? Yaani mtu kashatoka huko kaja. Ana lengo. Umeona?
Kashajimaliza yeye mwenyewe.
Kaishajimaliza sasa kwa kumsaidia vizuri kwanza kumsaidia.
Yes.
Nataka nimsaidie Dulla Makabila kama ndugu yangu. Ni msanii mwenye napenda sana anavyoimba jamaa yule. Anaimba vizuri sana. Namtaka yule dada yule.
Ah, yani
Waandishi wa habari nataka niwaambie, yani hii ni message ambayo kwamba naitoa kwa sababu najua nataka niongee kitu gani. Umeelewa? Tatizo si pesa tu. Mimi na zawadi yake na range zake mbili.
Unampa nani sasa hizo?
Nampa yule dada Rushaina, ndo Rushaina.
Rushaina.
Ushaina.
Nampa mimi na range mbili, nataka nimpe yule dada. Naomba hii habari iende. Mnitafutie naye haja nifuate mimi nayo.
Kumuonyesha ni jinsi gani unampenda.
Yeah, nataka nionyeshe kitu kwa sababu yake.
Dulla Makabila kaonyesha unyonge kweli.
Mimi sitaki tena yale mambo.
Yeye itakiwa mzagamue yule mtoto.
Nataka nimsupport. Sihataki tena mimi. Yale mambo sihataki.
Sawa.
Mimi na range mbili natoa kwa sababu yake. Achana kwanza na nini zile gari gani zile? Nini zile?
Nini Makeksi.
Mark X
Achana kwanza na hizo. Mimi si Harmonize alimpa yule demu nini?
Range Kajala.
Range moja.
Yes.
Mimi nampa mbili.
Rushaina.
Natoa mbili, mimi natoa mbili kwa sababu yake aje. Hii ni message ya kwanza ambayo nataka nitoe kwa sababu yake. Umeelewa? Kwa sababu ni dada mzuri, mrembo, ana bonge la shape, umeelewa? Akitembea tako linaonekana, vitu kama hivyo. Na yani kwa nini sasa? Natoa range mbili nampa yule dada, akifika tu mimi, yani akifika hata leo mimi nazitoa. Na kama hataki range kwa sababu washazoea kupepa range, anipigie hesabu hiyo hela ni shilingi ngapi? Yaani anipigie hesabu hizo pesa ni shilingi ngapi? Namuingizia kwenye account.
Nakubali.
Hiyo ni message ya kwanza. Mimi sitaki niongee sana kwa siku ya leo. Hii leo siku ya leo ni siku ya kuachia nyimbo. Lakini siku ya leo na message hiyo ampelekee Rushaina.
Ushaina.
Rushaina.
Sawa.
Lenji hapa ipo. Dula Makabila
Na kama hataki range,
Sio moja.
anajikanyaga kanyaga.
acha, hana hela.
Hana hela Dulla Makabila, anatoa hela wapi yule?
Acha. Na kama range hataki, si pesa, wanaona kwamba wamepewa sana marange zile. Ndugu zangu, naomba hii habari muipeleke. Naomba hii habari muipeleke. Anihesabilie hizo pesa. Shilingi ngapi? Kama hataki hizo gari, kama hazitaki haina shida.
Nakubali.
Yaani mimi nisumbui. Sitaziuza zile gari eti kwa sababu hataki gari, sitaziuza mimi. Nampa hela.
Nakubali. Akajimaliza mwenyewe. Kama ni kununua gari atajimaliza yeye mwenyewe.
Sitaki niongee sana. Kwa mara ya pili nitawaita, nimemchora mpaka matakoni. Nitaka niwaonyeshe.
Astaghfirullah.
Yaani nimemchora matakoni, niwaonyeshe.
Usionyeshe bana.
Waandishi habari.
Usionyeshe bana. Usionyeshe bana.
Tuzingatie maadili bwana. Usionyeshe.
Yeah.
Mimi nakuomba mimi Mr. Pindi.
Sasa nataka aone kama naongea ukweli.
Hapana, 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 usionyeshe bwana.
Sawa.
Usionyeshe. Lakini nataka kujua uliyemchora Rushaynah ama Usionyeshe bwana, usionyeshe.
Nataka nionyeshe.
Mimi nataka kujua uliyemchora ni nani?
Tutawaita tena waje waone hizo.
Sawa sawa.
Nimemchora nani matakoni kwangu mimi. Nimechora mimi.
Kwenye kalio.
Na ni kwa sababu kwenye kalio? Waelewe.
Ni kweli.
Ni vitu vipo. Ni vitu vipo.
Nakubali.
Kwa hiyo hiyo ni message kubwa. Na zawadi kubwa ni nyimbo hiyo. Wakaisikilize vizuri nyimbo. Kuna message kwa sababu yake kwenye nyimbo hii. Inaitwa Katoto. Atakuwa nani tena Katoto?
Yeye mwenyewe Rushaynah.
Sitaki niongee sana. Aje. Hela zake zipo. Kama hataki renji natoa pesa. Mimi sina message nyingi za kuongea kwa sababu vitu ni vingi na ni vizuri. Kwa sababu kuna lebo na kuna lebo. Kuna band za Unique Band. Hataki kuzungumzia hapa. Tuna vitu vingi sana ndani ya SMS Mchezo Africa ambavyo tumewaletea Tanzania kwa sababu Watanzania wanataka vitu vizuri. Umeelewa? Lakini naomba waandishi wa habari mumfuate yule dada. Aje, asione aibu, ni hela, asione aibu, ni pesa, aje nampa, mimi ninazo hela, mimi nampa pesa zake, nampa. Kama hataki renji nampa hela. Meneja, zingatia hicho kitu.
Cash.
Sawa.
Nakuomba please boss.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Okay, labda ahadi zimekuwa ni nyingi sana na mikora ni mingi, labda pengine Watanzania wangeweza kujua labda utambulisho ni mpya, labda angalau ungewapa kionjo ili wakuamini, basi pengine hata baadaye wakipita katika mitandao wakisikia ngoma yako waone kabisa kwamba mshikaji aliimba pale na tumeelewa na kila kitu.
Watanzania wanataka ladha.